Majukumu tulionayo sisi, la kwanza kabisa ni kupanga, la pili kupima, na la tatu kumilikisha. Urasimishaji ni hatua inayofanyika baada ya kuwa maeneo haya ambayo wananchi wanakaa au wanaishi hayamo katika hatua hizi tatu ambazo nimezieleza mwanzo. Kwa hiyo hii ni hatua ya kusahihisha matatizo yaliyojitokeza katika umilikishaji wa ardhi. Kwa hiyo hatua ya urasimishaji ni yale maeneo ambayo hayajapangwa sasa kuyaingiza katika, tunasema katika urasmi zaidi. Kwa hiyo yako matatizo yaliyotokea kwa sababu watu baada ya kuingia kwenye maeneo, serikali iliamua kwamba maeneo haya ambayo watu wamekaa kiholela tuweze kuyarasimisha sasa ili watu waweze kukaa katika unasema katika ile formal arrangements. Hatua zilizofanyika kweli, yako maeneo ambayo yalileta matatizo. Sisi kama serikali ziko hatua za msingi ambazo tumezichukua, mojawapo ikiwa ni kuhakikisha kwamba katika yale maeneo ambayo michoro ya upangaji ilikuwa iko tayari, basi kuimalizia ili wananchi waweze kumilikishwa maeneo yao, na yale maeneo ambayo mipango ilikuwa haijakamilika, basi sasa kuangalia mchakato unafanyikaje, ikiwezekana kukamilisha ule mchakato wote ili watu waweze kumilikishwa. Lakini pia yako baadhi ya watu ambao mchakato ulishakamilika lakini hawajafuatilia. Ipo siku moja nakumbuka, ndugu waandishi, niliwahi kutoa wito kwamba ziko hati nyingi sana pale kwa kamishna wa mkoa wa Dar es Salaam, na wito wangu naendelea kutoa leo kwamba ndugu zangu wanahabari, mtufikishie kwa wananchi wetu waende kwenye ofisi ya kamishna wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani, hati zao zipo wakazichukue. Maana wako watu wengine wanalalamika, lakini ukiangalia hali halisi hawapaswi kulalamika kwa sababu kile ambacho wanakitafuta wanakihangaikia kimekamilika. Kwa hiyo nataka nikwambie ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kuchukua juhudi za dhati kuhakikisha kwamba haya matatizo au changamoto zilizotokea hapa katika zoezi zima la urasimishaji tunaendelea kuziweka sawa, na kama kuna watu ambao watakuwa bado wana matatizo katika maeneo yao, ofisi zetu zipo kwa ajili ya kuwahudumia.